Shughuli za usafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta zimeendelea kutatizika kwa siku ya nne sasa kufuatia mgomo wa marubani ambao ulianza Jumamosi ya tarehe 16 mwaka huu. Katika jitihada za kuhakikisha kuwa abiria wa ndege za shirika la Kenya Airways wanapata afueni, mahakama ya Milimani imewaamuru marubani wanaogoma wa shirika la ndege la Kenya Airways kurejea kazini hapo kesho Jumatano Novemba 9 kufikia saa 12 asubuhi bila masharti.
I will be looking at the file to see what are the issues that have been raised. And for the time being, the pilots are safe. You are not in jail.
Katika hukumu iliyotolewa hii leo na hakimu Anna Ngubaini Mwaure, usimamizi wa Kenya Airways umetakiwa kuwaruhusu marubani kufanya kazi yao bila kutishiwa wala adhabu yoyote hadi pale mahakama itakapoamua.
I will retreat and look at the file, but at the same time, I have asked your counsels and the pilots and KQ to talk, because if we don't talk, we can't get anywhere.
Pande zote mbili, muungano wa marubani Kalpa na usimamizi wa shirika la ndege la Kenya Airways wametakiwa kutoweka suala hili kwa umma. Katika malalamishi yao, shirika la ndege la Kenya Airways linaitaka muungano wa marubani nchini kugharamia hasara ambayo imeshuhudiwa kutokana na mgomo huo wa siku nne. Hata hivyo, muungano wa marubani Kalpa kwa upande wao kupitia mawakili Peter Kimani na Levi Kariuki wamedai kuwa hakuja kuwepo miundo msingi bora kufanikisha mazungumzo kati yao na Kenya Airways ili kupata suluhu ya kusitisha mgomo.
My lady, the orders are in pursuit of the petitioner's application for contempt that is dated the 6th of November 2022. My lady, the orders seek to hold the officials of the respondent in contempt of this court for failure to comply with the court orders of 31st October 2022.
Hii inajiri siku moja baada ya shirika la ndege la Kenya Airways kutangaza kuajiri marubani wapya kuchukua nafasi za marubani ambao wamegoma, KQ ikiwataka wanaotaka kazi hiyo ya urubani kutuma maombi yao kabla ya Ijumaa Novemba 18, 2022.